Tumezaliwa tuko siblings sita, we are six in number, five boys and one girl.
Your child number?
Second born. Wa pili.
Life ilikuwa namna gani?
Well, watoto wanaozaliwa wa pili, of course, unajua maisha si mzuri. Si yakaa wale wanazaliwa wa kwanza, kuna ile mapenzi. But hata hivyo kwa ujumla kwamba si nimezaliwa katika familia waliobahatika kupata vitu, ni ile familia ambayo ilikuwa ninaishi maisha ya hohehahe, maisha ngumu sana. Viatu ya kwanza nilivaa nikienda high school. Hiyo ni kiatu ya kwanza.
Huko kwingine kote ilikuwa
Huko kwingine kote ilikuwa umai. Ile unaamka asubuhi, nenda kauza maziwa kwanza, ndio pesa kapatikane ya kununua chakula nyumbani, ndio ukaende shule asubuhi, saa 6 umerudi nyumbani kula lunch, saa 8 unarudi kama umechoka, hivyo hivyo mpaka jioni, iwapo baada ya kufika ile madarasa ya kurudi shule saa 8. Hiyo ndio maisha ya nyumbani.
Ile life ya kawaida tu.
Ile life kabisa ile ya kawaida ile, ukitoka weekend kuchunga ng'ombe, unaenda shamba ile ya Moi University kidogo unachunga ng'ombe mahali pale weekend. Hiyo ndio maisha. Baada ya hapo nikamaliza darasa la 8 mwaka wa 96. Of course nilifanya 94. Ikakuwa kwamba kulikuwa na ndugu yangu alikuwa mbele, so ikabidi kwa ajili ya kukuwa na karo ya kuniwezesha nikarudia darasa la 7. Nilikuwa nimeingia darasa la 8. 95 nikafanya pia, nikaambia juu ndugu yako anamaliza 96, wewe vumilia. Nikarudia tena 96. Ndio sasa ndugu yangu amalize form 4, ndugu yangu anayemfuata.
Licha ya kuwa ulikuwa umepita.
Of course mimi kupita kwangu, nimepita hata nimeitwa shule. But sasa juu ya shida ya karo hakukuwa na njia nyingine ila ni kukubaliana na wazazi kwa kuwa wao ndio
wanajua uwezo wao.
Yes. Baada ya hapo nikapata form 1 Arnesen's High School 97. Nakumbuka nilipokuwa naenda kuadmitiwa shule hakukuwa na pesa, ila ni wajomba wangu nilikuwa nawategemea. Mjomba wangu juzi tumemzika juzi, Dr. Peter Ruto. Mjomba wangu anaitwa Thomas Kituru. Wakanisaidia nikapata pesa ambayo ilikuwa inatosha karo yote. Ujue hakuna pesa ya kusafiri shule, hakuna mtu atakupeleka shule, najipeleka peke yangu. Nikaenda siku ya kwanza, nimefanyiwa shopping, ile ingeweza, vitabu hakuna. Ile siku ilikuwa nasema kuja na dictionary, kuja na kamusi, kuja na Biblia, kuja na nini, hiyo yote hamna, sikuwa nayo. Kufika shule ile pesa nimebeba hapa. Ile shule ana sense kidogo ilikuwa inajulikana kwa ile ndio bullying. Ile tu ujasiri nilikuwa kuwa nayo ikanisaidia, nimepata vijana wamenikaribisha, hiyo makelele nini, nikang'ang'ana na ile pesa kidogo nimepewa.